Basi. Aibu niko nayo. Oh, please baby.
Tu. Si ndio hapo sasa.
Stop it, guys.
Unamjua simu wewe.
Oh, guys.
Okay, what do you want? This.
Otherwise,
Mi niko tu. Lakini maisha yamekuwa magumu kweli.
Hiyo naelewa, unajua siku hizi vile hali imebadilika, kazi hamna, hata wenye tumesoma saizi hatuna kazi. Unapata mtu ako na degree zake, ako na diploma zake, lakini kazi ni shida. Siku hizi kazi imekuwa ni kama yani sijui nisemeje.
Mkojo wa punda.
Yani umpata tu haipatikani, ukienda kwa kampuni unapeleka certificates zako, unapeleka papers, lakini kazi hamna.
Lakini acha nikwambie Trevor.
Niambie.
Yaani nimeng'ang'ana, nikang'ang'ana. Yaani unaona siku yenye kukuanga na corona. Bwana kujiwa hapa hata watu wananing'ang'ania hapa niende nikawafanyie vibarua. Lakini siku hizi unapata mtu anakuja anakuambia, hakuna vibarua. Yaani kazi iko mingi lakini hela hamna.
Sasa wacha tuache hizo. Unajua tukianza kufikiria sana mambo na kazi, sisi wenyewe tutaumia sana jamani.
Tutaumia by the way.
Unajua that moment you think about something yenye unafaa kuwa nayo na hauipati, yani inakuumiza sana. Juu unapata unawaza hii kitu nitaipataje? Alafu kutokana na ile kuwaza unaweza patwa na ile ulcers. Unaelewa?
Lakini
So to avoid that inabidi tu we normalize everything.
we, hebu tumia Kiswahili sana kwa sababu unajua mimi niliachia shule darasa la 7. Afadhali wewe ajua Kizungu.
Ah, Baraka. Sasa okay, nilikuwa namaanisha hivi. Yaani kila kitu tunaiweka sawa sawa kabisa.
Wenyewe lakini siku hizi mambo yamekuwa kanganya sana.
Ngoja, wacha kunini hiyo dust.
Unajua siku hizi nimekuwa nikikaa hivi nikiwaza kama kuna yani kama pesa zinaweza kuwa zinanyesha. Ingekuwa naamkia tu kukaa starehe kama wale watu wengine. Na hapa unaona hapa hii barabara yote umekuja, unaona magari yanapita, yanaenda kwa jirani, lakini mimi sijui.
Siku hizi uko na mawazo ya kitoto kitoto hadi pesa zinyeshe.
Si kitoto, lakini zimenyesha. Unajua kwa nini? Kwani wale wako na pesa walifanyaje?
Bidii yako ndio inafanya ukuwe na pesa, ndugu yangu. Sasa nimeona kuna project pale. Hiyo project ukitia bidii na uongeze yani ile bidii yako kama mwanaume, alafu muite Mungu, nakwambia ile project yako itakufanya utokezee.
Sasa huyu Mungu nasikianga mtu wanga Mungu wanga anaitwa. Sasa wanga anaitwa wapi ama wanga anapatikana wapi?
Sikiza basi nikwambie. Sasa ndugu yangu, mimi nimeona nikujulie hali kidogo, nijue naendeleaje.
Niambie. Niko tu.
Sasa mimi ugeni wangu ni kama unaisha. Mimi naelekea kwangu nyumbani, but I think after 2 days, 3 days nitakupigia.
Nione kama naweza kutafutia tu at least kakazi kidogo ufanye tu pate hela kidogo.
Ni sawa.
No? Unajua one thing, let me tell you.
Utakuwa umenisaidia. Unajua madugu fanye hivyo. Utakuwa umenisaidia yenyewe.
By the way, a friend in need is a friend indeed.
Ni sawa. Hiyo unajua ule mwalimu alikuwa anasema hayo.
So, what you usually do,
Eh. Eh.
tia bidii.
Ni sawa.
Tia bidii baba.
Nitatia pale pangu kisha pale pengine niachie Mola.
Kwa hivyo baki salama.
Asante. Bado uko na mkono soft.
Usijali.
Ni sawa basi.
Nakwambia siku hizi mambo inakuwa tu yani iko hivi hivi.
Ni sawa.
Tutaonana?
Ni sawa, tutaonana pamoja.
Haya, pamoja. Together?
We can.
Okay.
Haya, thank you. Acha mimi nirudi pale, fanye shughuli shughuli kidogo.
Poa.
Haya.
Tutaonana.
Dada, naona ndo umeamka sasa.
Si ndio? Na usiniambie hakuna chai.
Chai nishakupikia, hata usiwe na hofu.
Asante.
Na siku hizi uko shagi, hata nywele uchani.
Ah, sasa umeanza makosa kila siku babu uniteteshe.
Ah, we hebu nyamaza. Keti hapa ni nini chanue nywele. Saidia nicho kichani.
Ah, si chai kwanza lakini.
Ah, hebu kaa kwanza nikutengeneze kichwa.
Ah, mimi niko njaa.
Ah. Hiyo kichwa hata mgeni aingia hapa saa hii atakupata unakaaje?
Sawa basi.
Ha? Aibu ni kwa nani?
Petu sote.
Kwako. Aibu ni kwako.
Si wewe ndio dada unipi pesa ya kusongwa.
Juzi tu ngakupatia pesa utengeneze kichwa. Ulipeleka wapi hiyo pesa?
Sasa hiyo pesa kidogo hivyo.
Pesa kidogo na nilikupatia 1000 nzima, uliipeleka wapi?
Ah, sasa ndo sasa umeanza tu. Nilijua tu, nilijua tu. Unataka tu mambo ya kwanza kunitetesha, sijui nini.
Si story na kukutetesha, mimi naongea the reality. I gave you money by the way. Where did you take the money?
Sasa unajua sikatai ulinipea pesa.
Ah.
Lakini unajua sasa kuna jamaa we have been dating. So nilikuwa nataka kwenda kumsalimia, nione place yenye wanakaa, nione kwao. Sasa akaniambia niende. Sikuwa na pesa ingine, alafu akaniambia yeye pia hana pesa, lakini kama nampenda ni prove my love. Sasa niende tukae na yeye.
Kwa hivyo pesa zangu ndo za kuprove my love, ndio?
Si hivyo dada, umenielewa vibaya.
Ah, nieleze nikuelewe.
Sister ona. Sasa ni ile alikuwa anataka sasa alikuwa ananishuku simpendi nini, nikamwambia basi nakuja. Nikaona sasa nikikuanza kuitisha pesa ingine, nakujua vile uko mstingy. Utaanza kusema oh sina pesa, oh sijui nimeanza kutumia pesa sana, mara sijui natumia vibaya. So
Kwani mwanaume mwenyewe ana kazi?
sasa umeanza zako sasa.
Si kuanza kwa sababu pesa zangu mimi ndo wafanya za kwenda kutongoza wanaume huko nje.
Nishajua ni udaku nataka nikupee sasa, si ndio?
Haya, nipe sasa.
Sasa jamaa mwenyewe tuanze na jina, anaitwa Ivan.
Ivan. Ako na jina zuri?
Yeah, Ivan ako university.
Ala, mashallah. Aha.
Sasa unajua sasa watu wenye wako skuli bado wanasoma, sasa mambo na hela sijui nini nini ni shida at times. Sasa nikaona tu niende nini tukae huko, but sasa ni kijana mzuri.
Wampenda?
Hiyo ni swali.
Eh? Swali ama nauliza jibu sasa? Kwa hivyo mwapendana.
Sasa ukiona nikitumia pesa zangu kwenda kumuona,
Si zako, za kwangu, pesa zangu.
si hata wewe si unakumbuka?
Ushaanza kuingilia maisha yangu.
Si nakukumbusha wakati sasa ulikuja ukachukua pesa za baba ukaficha,
Nakumbuka nini sasa? Kisa na maana ni mapenzi.
nikashtukia unatandikwa kwa nyumba, unawika nini ati sijui nini, pesa zilienda wapi?
Wewe.
Kumbe ndo ulikuwa umeficha, umeenda kwa jamaa fulani.
Ah, umenionea mdogo wangu.
Ah, oh, tuache hayo.
Umenionea, umenionea kabisa.
Huko ndo nilienda, pesa ikaisha huko.
Lakini ananipenda, so sioni kama ni loss ama ni nini ni nini.
Nimefurahi sana umeniambia uko na mpenzi. Naona mwapendana. Lakini kaa ukijua huu ulimwengu huu, mwanzo venye unaharibu pesa zangu ukimpatia huyo mwanaume, tena umeniambia kwa university. Hai. Wewe unajua huko shuleni anakutana na wangapi? Ama kutana naye tu anakuambia nakupenda, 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 na huko hujui hata ako na wangapi mali huko.
Sister, sasa si ndio vizuri akimaliza shule apate kazi. Ameniahidi vitu mingi.
Ahadi ni zile zile za wanaume.
Akaniambia tutatembea Mombasa nzima.
Hata mimi niliahidiwa mambo mengi lakini sasa hii niko wapi? Niliahidiwa mengi lakini sasa hii niko wapi?
Lakini hatufanani.
Hii dunia, sikiliza mdogo wangu.
Unajua sister, bahati yako si